Hapa. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Alright, viongozi naomba tuwaruhusu. Na Diamond ukifika hapa juu naomba kwanza tuanze na kale wimbo ketu kazuri kabisa. Makofi kwa mara nyingine tena mabibi na bwana.
Tupambe na kisha tushereke, kwanza tupambe, tupambe, yani na kisha tushereke. Habari zenu mabibi na mabwana.
Safi. Mimi naomba nishike hii hapa, unaweza kutumia hii hapa. Tupate ujumbe wako kwa siku ya leo. Karibu sana.
Halo, halo, halo. Habari zenu mabibi na mabwana. Mbona mnaonekana kama hamko strong hivi? Mko poa jamani? Waswahili wanasema subira huvuta heri. Au vipi bwana? Na siku zote kile aliyokuwa na subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwaombe radhi sana. Najua tena mambo yetu ya foleni na kadhalika. Imechangia kidogo tukachelewa kuanza shughuli yetu, lakini sio mbaya, mimi yote nimewakuta na mimi nimefika. Tunaendelea, lakini niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, kwa upendo wenu. Tuko wengi sana humu ndani leo. Lakini naamini wote kwa sababu ya upendo. Kwanza kabisa niwapongeze nikiwa kama kijana ambaye nafanya kazi ya sanaa, napenda nitumie sanaa yangu katika njia iliyokuwa chanya. Watu wasichukulie zile zama za kwamba ukiwa unafanya kazi ya sanaa basi wewe ufanye vitu vya kiuni tu. Tumekuwa tuna nafasi kubwa, tunafahamika, tunakubalika, tunapendwa. Kutumie nafasi tulizokuwa nazo kufanya vitu vilivyokuwa chanya. Na katika hivyo vitu chanya mojawapo ni lazima niwe mfano bora ili kesho na kesho kutwa kutengeneza njia ya kuaminika kwa wasanii wengine wote, ya kwamba unaweza kuwa mwanamuziki lakini ukafanya shughuli fulani ambayo kwa njia ilikuwa positive, njia ilikuwa sahihi. Na tukaendelea kupamba na kuijenga nchi yetu. Mimi ni Diamond Platnumz, nawashukuru sana na tusubirie mengi zaidi. Asante sana.
Na sasa Diamond, tungependa uweze kuzungumza moja kwa moja na waandishi wa habari.
Tumeona Diamond akiwa katika matangazo mengi sana, kila brand anakuwa yeye brand ambassador wa vitu vingi sana. Tumeona Pepsi, vitu vingi sana na hapa. Wewe kwa upande wako katika swala la kutoa fursa kwa vijana wengine, una kitu gani cha kufanya ili kuweza kufanya hata familia yako ya WCB, wasanii wengine kina Rayvanny pamoja na wasanii wote Tanzania kuweza kupata brands na kuzidi kujipatia riziki wao kama wao? Lakini swali la pili, unamanage vipi kufanya kazi ama kuwa brand ambassador wa media wa vitu vingi sana tofauti tofauti, Pepsi na vitu vingine? Lakini swali lingine la kizushi ni kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana na wanapendwa, umepata familia mpya sasa hivi. Vipi kuhusiana na rangi ambayo wewe unaipenda, utapaka rangi gani katika nyumba ambayo unaishi labda na mtoto wako? Lakini swali kubwa ambalo sidhani ambalo watu wengi wamekuja sana sana kuhusiana na siku ya leo ni kuhusiana na wewe pamoja na mpenzi wako. Sidhani kama utanijibu sahihi, lakini napenda sana kujua kuhusu hayo.
Ni baraka zake pia kuwa kuna wasanii wengi, lakini nikabahatika mimi kuwa ni balozi wa bidhaa tofauti tofauti. Kwa sababu naamini licha tu ya kwamba na uwezo mzuri wa kufikisha ujumbe, naweza kumshawishi mtu na kumwambia mtu kama hichi chenyewe, lakini pia baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia sichagui, sifanyi tu na kila kampuni. Yaani mimi mtu fulani ambaye sio kwa sababu eti wewe unataka tufanye kazi yako tufanye, hapana. Lazima bidhaa iwe bora kweli, kampuni iwe sahihi, iwe inatoa bidhaa yenye quality kweli, kwa sababu siwezi kutoka hapa mimi nikaenda mbele ya umma nikamwambia wachukue hichi kitu kikawa sio chenyewe, itaniharibia mimi. Kwa hiyo kwanza ni mchaguzi wa bidhaa iliyokuwa sahihi. Lakini Mwenyezi Mungu anibariki na timu na management iliyokuwa nzuri, ambayo inanipangia kila kitu kwa muda wake. Kama muda huu utakiwa ufanye tangazo hili, muda huu utakiwa uzungumzie hichi, muda huu utakiwa ufanye hichi, ambacho inanisaidia kwenye kila makampuni ninayofanya nao kazi inaweza kudeliver kinachotakikana kuwa sahihi. Na kwa swali lako lingine uliuliza vipi, uliuliza kuhusiana na wasanii pia. Wasanii, unajua kila kitu kinakuwa kinaenda kwa taratibu taratibu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tulikuwa wako tayari, kama timu haikuwa iko tayari kuanza kupokea baadhi ya vitu kama hivyo kwa wasanii wetu.
Mwaka huu ndio imeanza kupokea, na mtu kama Rayvanny, mtu kama Mbosso wana soon mtawasikia kwa sababu wako na watakuwa na mabalozi wa vitu tofauti tofauti, na kama nilivyosema mwanzo, sisi hatufanyi tu kwa sababu ni ubalozi, hapana, lazima kiwe kitu kilichokuwa sahihi katika jamii, kwa sababu sisi mashabiki wanatupenda, wanatuamini. Tunaposema hichi ni chenyewe, lazima kiwe chenyewe kweli. Kwa ina maana muda si mrefu pia utasikia na kuna vitu vao ambao pia watakuwa nayo wamefanya wanaviendozi. Lakini kikubwa pia tuwashukuru nyinyi waandishi na mashabiki kwa sababu kwa support mnaotupa na imani mliokuwa nao kwetu sisi ndio inafanya mpaka leo tuweze kufanya hivi vitu. Na nitoe pia ombi kwa wasanii tofauti tofauti na celebrities, zinapokuja nafasi kama hizi tuzitumie vizuri, tusiwa disappoint hawa watu. Sababu tukiwa disappoint tunabomoa industry nzima na kuonekana kwamba wasanii hawana maana.